Nyinyi wacha niwapee story. Juzi mimi kama mliona nilikuwa nimevaa nguo ya mother in law hapa. Nikaenda pale. Hata najua tu mlijua ako people. Wacha niwaambie. Kumbe wanawake wa Kisii hivyo ndivyo tunajulikana. Tukaenda pale tukasafiwa mama food eh. Walikuwa wamechinja kuku. Sasa wakaniambia ni safu, mimi nikawasafu. Kumaliza tukaanza kukula. Kumbe kila mtu alikuwa anaangalia vile mimi ninakula. Sasa unajua nini ili happen? Wacha tu niwaambie kitu ambacho kili happen. Hebu angalia, machozi imetoka. Imetoka nilie. Bado. Wacha kwanza nitoe machozi ndio niwaambie. Hey, nitauara macho yangu kwa sababu yenu. Hapana. Aya, kwani mnataka niwale macho yangu kwa sababu yenu nyinyi? Anyway, wacha basi niwaambie kitu ambacho kili happen. Nilisikia nini? Masikio yangu yalisikia nini? Mother in law aliambia kijana wake aje. Nilikwambia, alimwambia tena hivyo, nilikwambia usioe msichana Mkisii. Ukioa msichana Mkisii ni kama umeoa yaani yatima. Ha? Umeoa yatima sasa ona vile anakula siku hajawahi kula.